Mnendeni mkafanye huo ujinga, mtakumbuka, because you will reap what you sow. Nenda mfanye, ila ujue utavuna tu. Lazima uvune. Na usiniambie mbona hata wachungaji. Sikiliza, hili ni swala la kwako na Mungu wako. Maana huwezi kujua hata wachungaji wanavyovuna walichopanda. This has to cut across. Sin is contagious. We know our position is very dangerous. When we sin, we leave a fake example and we meet down. That's why ndio maana hofu inakuwa nyingi. Na hiyo ndio vituko hivyo. Nawaambieni, tuko hapa Iringa, Dodoma, Dar es Salaam na wapi, ndio maana harusi zetu za kishetani hujawahi weza kuona, ujinga kabisa. Hatuwezi kutoka kabla jua lijazama, lazima twende mpaka usiku wa manane. Halafu naona nasema mnatukasa. A call to stand firm in faith. Hili sio kibwagizo. Vinginevyo tunapoteza muda hapa. Tunapoteza muda. Hata kama itatakaswa na uongozi wa kanisa, itawekewa hivi na vile, ni vizuri ujue wowote unalolifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kujifurahisha katika anasa na dhambi. Na najua kwa sisi tunafanya vile, tuna mahusiano nao. Sio mahusiano, ni habari ya kipato. Tunafanya sherehe kuwa kama ndio business.